Kilichobaki tunaendelea kusimuliana tu yale yote yaliyotokea pale majira ya saa 11 katika dimba la Benjamin Mkapa, namna gani ambavyo watani wa jadi walikuwa wakiminyana dimbani, Simba dhidi ya Yanga Sports Club, mchezo mkali wa dabi ya Kariakoo, ligi kuu NBC 2023 2024 ndio uliweza kuwakutanisha magwiji hawa kutokea hapa nchini Tanzania. Lakini yaliyotokea bwana ni historia kwa upande wa Yanga Sports Club, wamebaki na historia kubwa zaidi, na nikinukuu neno la Ahmed Ally, semaji wa Simba, anakuambia lazima historia ikae moyoni, kwa maumivu yatakaa, lakini kwa ile historia ya furaha itaendelea kukaa. Nakumbuka ilikuwa msimu wa 2011 2012 ndio Simba aliweza kubahatika kuyapata madadi ya magoli hayo matano pale pale katika dimba la Benjamin Mkapa akimfunga jirani yake mtani wake Yanga Sports Club, lakini magoli mengi kwake anasema yeye sio jambo geni. Alirudia tena katika Azam Sports Federation Cup akamfunga 4-1 huyo huyo Yanga, lakini siku ya jana Novemba 5 iligeukia kwa upande wake. Tunaendelea kuwasikiliza wenye kauli yao ya tabu lele lao. Wametupa tafsiri nzito kusema kwamba ilikuwa inamaanisha tabu ni ile ile na idadi ya magoli waliingia nayo ni kweli. Tuende tukamsikilize God Yanga, kiboko ya madunduka kama anavyoweza kujiita mwenyewe. Salia nasi Mpenja TV kwa taarifa zaidi ambazo tunakusogezea kwa kutufuatilia kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii, huko utatupata kwa uzuri zaidi. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ katika kurasa yangu ya Instagram. Nyuma ya kamera yuko Wilvin Trend, utampata hivyo kupitia kurasa yake ya Instagram. Twende tuzungumze na God Yanga ama kiboko ya madunduka.
Kiboko ya madunduka.
Au sasa hivi tusalimiane, tabu lele.
E, tabulele raha. Kwanza tusalimiane kidogo, haiwezekani tusisalimiane.
Kwanza mlikuwa mnaika hivi.
Hivi.
Sasa hivi inakuwa
Ah, hivi yani si alikuwa wao wanasema ni mgeni rasmi ana ndo amepiga chuma mbili ile game ya kwanza, tukasema sasa si tutazicross, tutazichanganya zitakuwa nne, lakini wakaingia kwenye mfumo na ile penalti tena wakaijazia, ndio tukaongeza sasa, inabidi tubadilishe badala hivi ni hivi.
zitakuwa nne. Eh, ikawa tano. Mm. We
E, tabu ni ile ile na bado itaendelea, itaendelea Kaina.
na bado itaendelea.
Yani unajua madunduka, wakati tunawaambia kwamba kipindi cha usajili mnapigaga sana kelele, lakini ile quality ambayo mnakuja nayo sio yenye uhalisia. Unajua afisa habari wao yule, yani ile semaji lao aliandika na mabango kwenye magari yake, makumbuka Mpenja TV anaweka pale, sijui ukuta wa Yeriko, sijui Chefondo Malone, sijui pale, sijui namba 6 ibeibiwa airport.
Semaji. Mm. Mm. Shemaloni. Mm.
Kakutana na daktari wa mpira, potea, kapotea, kapotea kabisa, hatamani hata kuonekana uwanjani.
Aucho. Ngoma.
Unafanya masiala nini na daktari Khalid Aucho pale Chefondo Malone kakutana na mtoto mdogo tu Clement Mzize, mtoto anatani, anachukua mali anamwekea pale, anambia tuondoke,
We. Ila kaingia dakika za mwishoni kabisa.
na yule ndo kaenda kusababisha mabara, kwa sababu ule mtoto alivyoingia tu pale ndo kila kitu kikaharibika, kila kitu, kwa sababu pale yule mtoto anaingia, unajua tunaongoza mabao 2-1, lakini zile chuma tatu za mwisho zile za yani mtoto kaingia na moto kwa ule mtoto, ina maana angeanza yule.
Ndio. Ndio.
Ila jana msifu sana Gamondi, Gamondi ni master sana.
Gamondi ameiweza
Gamondi ni hatari, na mimi nakumbuka wakati Gamondi anaingia Tanzania, niliangalia gemu ya wiki ya Mwananchi, hukumu ambayo ilikuwa inatoka kwenye ile wiki ya Mwananchi dhidi ya Kaizer Chiefs.
dhidi ya Kaizer. Mm.
Nikaiangalia, Kaizer ni timu kubwa sana South Africa, alafu Gamondi ameupiga mpira mkubwa namna ile.
Ndio.
Tukaja kucheza ligi tukampiga mtu tano, tukampiga mtu tano. Nikagundua kwamba Gamondi ana roho mbaya sana, ana roho mbaya ya kigaidi, haijawahi kutokea. Ndio maana hata afisa habari wa wakati anasema, afisa habari wa Madunduka anasema Gamondi tumemwona kaja kwenye mechi tatu.
Kwenye mazoezi alisema ameonekana.
Amesema kwanza amekuja kwenye mechi zao tatu, ya Al Ahly, ya Ihefu, sijui nakumbuka na mechi gani nyingine, amesema amekuja kwenye mechi tatu, anamkaribisha na mazoezini.
Mm. Ihefu. Ndio.
Nikasema huyu kuna kitu akijui. Huyu kocha wa boli, makocha wa boli mara nyingi wanapotaka kwenda kucheza mechi zile ambazo za kimaamuzi, huwa wanaenda kutembelea kwenye zile mechi mpinzani anaenda anachezaje, hata kama atabadilika, lakini hawezi kubadilika sana.
Wapinzani wao. Mm.
Akaenda akamsoma, akajua madhaifu yao yako hapa, yako hapa, yako hapa. Pale pale ambapo mimi nilikuwa naona madhaifu ya Madunduka, pale ambapo anasema wameiba airport, pale ndo yani pale ndo pana madhaifu sana.
Katikati pale.
Alafu na pale kwenye ule ukuta wa Yeriko, ule ukuta mimi sasa ule mimi nauona ukuta wa kawaida sana.
Alikuwepo Shemaloni, alikuwa na Enoch Inonga, aliwasurubu huyu dabi ya mwisho katika ligi.
Enoki Inonga Baka jana amelowa. Unajua amelowa?
Inonga.
Inonga amelowa, yani Ni yule wa kuloweka. Inonga anapigwa tobo, zinapigwa penetration ambazo Azizi jana alikuwa Azizi yule. Unamjua Azizi yule ambaye alikuja Tanzania siku ya kwanza kwenye dabi, anakutana na Festo Kalala Mahela, anamkanyagia pasi kwenye njia.
Aliyofunga goli moja.
Ndo Azizi jana alikuwa anapiga pasi zile zile, anachukua watu, anatambuka, anaingia, anapiga, anatambuka, anapiga penetration, anapiga pasi rahisi. Yaani jana siku nzuri kwa Pacome, siku nzuri kwa Maxi, siku nzuri kwa Musonda, siku nzuri kwa Khalidi, siku nzuri kwa Diarra, siku nzuri kwa mashabiki, siku nzuri kwa rais wa Yanga, siku nzuri mpaka kwa Mama Samia.
Hadi kwako.
Yaani jana ilikuwa siku nzuri, yani mpaka kiasi kwamba hata kwenda kulala wengine usingizi wenyewe tulikuwa hatuupati.
God, jana hujalala?
Na upataje huo usingizi? Kila nikitaka kulala naona migoli inakuja namna inacheka tu. Kila nikitaka kulala migoli inakuja namna hii, nikaona isiwe tabu. Kwani mimi kukesha shilingi ngapi?
We.
Mbona gharama ndogo tu, mbona afisa habari namuona uko online saizi? Kamgongea afisa habari uko wapi? Naambia niko sehemu fulani nakuja.
Uliungana na Bwana Ally Kamwe siku ya jana.
Niliungana na afisa habari wangu mimi nina baya.
We.
Nimeenda kukesha huko mpaka asubuhi, rudi nyumbani, tulizo la moyo.
Tuliwaona jinsi.
Yanga ni tulizo la moyo.
Sawa, God, umeniambia madhaifu aliyoyaona Gamondi mara baada ya kuhudhuria baadhi ya mechi ya mpinzani wenu, lakini tulimwona hata Nabi kipindi kile alikuwa anahudhuria baadhi ya mechi za mpinzani, lakini hakuwahi kupata nafasi ya kufanya kama kile kitu alichokifanya jana Gamondi. Mwalimu wa aina gani unamtazamaje?
Kuna utofauti mkubwa sana kati ya Mwalimu Gamondi na Profesa Nabi. Profesa Nabi ni mwalimu ambaye ana usudu, akishashinda goli moja goli mbili, yeye atacheza mpira kawaida, amiliki mpira possession mpaka 80, 90. Yeye kwake huwa ndo the best, team dominate yani kwa kiwango hiko. Lakini kwa Master Gamondi, yani huyu jamani hatari. Kwanza yeye anajali zaidi ushindi wa magoli mengi, anaamini kwamba muda wowote mpinzani ana uwezo wa kubadilika kiwanjani, ana uwezo wa kurudisha magoli. Kwa hiyo anaamini kwenye magoli mengi ndio yanayofavor timu kupata ushindi. Kwa hiyo hata Simba tuliocheza nayo chini ya Gamondi, hata tungecheza tukiwa na Profesa Nabi tusingeweza kufunga magoli mengi. Huyu Gamondi unayemuona, hivi vipigo vimeanzia huko magoli 5. Hata kwenye ligi sisi kabla ya Nabi kuja, yani hakukuwa na mechi ambayo tunasema hii tuna kumbukumbu nayo tumempiga mtu goli nyingi.
Kwa JKT.
Yani ilichukua muda sana kushinda goli 5. Kwa hiyo goli 5 zilivyoanzia kwa Gamondi unaona zimechanganya, mara KMC, mara kaja JKT, na wakati tunashinda madunduka walikuwa wanasema kwamba zile mechi tunazocheza wale timu zile mbovu zinanunulika.
Ndio.
Tukawaambia na nyie zamu yenu itafika, kwa sababu kila mgonjwa anapewa dozi kulingana na anavyokuja. Unajua kuna timu moja ilikuja hapa nadhani kama sio Namungo wale ambao tutoka nao 1-0.
Djibouti. Na Mungu.
Tunafunga dakika za jioni kabisa. Wakasema hey, goli zinapungua, mwisho wa siku tukaenda kufungwa na EF. Mmeshaanza kupoteza. Tukamwambia nyinyi kila mgonjwa anavyokuja ndivyo dozi anayopata.
Anapewa dawa yake.
Na nyie mtaingia, mkikutana na Yanga mtaingia kwenye mifumo, alafu mtaelewa. Kwa jana wamejaa kwenye mfumo vizuri.
Kimetokea jana.
Yaani wale, yani Mwenyezi Mungu pale, yani mimi sielewi mpaka sasa hivi yani.
Hata picha ikujii. Ilikuwaje?
Mimi mpira unaanza napiga dua langu pana Mwenyezi Mungu. Hawa madunduka hawa wamepata matokeo mechi mbili, lakini ile ya Tanga sio ya kujisifia, lakini wameiweka kwenye kujisifu. Wataongea sana, hata tukitoa sare wataongea. Tupe baraka zako. Na wiki hiyo tunaongea na president wa Yanga, wiki nzima tunamwambia president, umefanya mengi mazuri kabla ya mchezo.
Kabla ya mchezo.
President wewe, sisi tuna uhakika uwanja utajenga, kwa sababu taratibu zote za kujengwa kiwanja pale Jangwani tunaziona zinaenda vizuri, lakini kwenye pichi madunduka sisi wakitukamataga tukiingia kwenye mfumo wanatuweka 4, wanatuweka 5, wanatuweka tu mara 3.
Zimekamilika.
Kwa nini sisi wakiingia kwenye mfumo tunajua leo wameingia kwenye mfumo hawa leo wakuwafumua, tunapiga 2, tunaupiga, tunaanza kuchezea mpira. Yaani rekodi zinakuja kuangaliwa mwaka fulani fulani alipigwa chuma ngapi, haiangaliwi hizo chuma possession ilikuwa ngapi.
Hivi
Hebu tujitahidi kwenye uongozi wako, madunduka wale chuma za kutosha.
ulimwambia rais.
Tulimuomba Rais Engineer sasa, na ule unajua kijana naye ni msikivu, akasema hili nitawafikishia wachezaji. Yaani nikiwaeleza kwamba mashabiki wa Yanga wanachokitaka kwa sasa kwenye dabi Kushinda mechi sio story, kwa sababu tumemfunga dhidi ya Mayele akiwepo, tumeshinda zile za Mayele zote za ngao ya jamii, lakini wanajifanya kama wamesahau.
Semaji alisema mtawafunga hao hao wadhaifu, lakini sisi mnara usimame. Jana tumeuona matano mmeingiza kambani. God, unamwambiaje Ahmed?
Hivi amepatikana kweli?
Nani Ahmed?
Sijaona Mpenja mkimfanyia interview Ahmed Ally.
Ahmed bwana, si anapatikana yupo.
Ahmed amelowa. Amelowa.
Semaji ameloa.
Yaani alisema zile 5 zile mnara ule wa goli 5. Make tano nao sio ndogo, inabidi uanze kuhesabu 1, 2, 3.
Moja.
Bado upo tu 4, 5. Unaangalia tu.
Unamaanisha nini kusema bado upo tu?
Ukatena. Make unajua madunduka hawa. Mimi nawakumbusha vizuri. Miaka mingi iliyopita walikuwa wakishakula chuma 2, chuma 3. Wakienda half time hawarudi. Au hata kama hawajafungwa, kuna mechi fulani nakumbuka uwanja wa Uhuru tulienda na Simba bila bila mpaka mapumziko. Bila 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 hatujafungana.
Bibi.
Lakini second half hawakurudi. Beba mpira wakaruka shamba la bibi kulikuwa na mabati, wakaruka senyenge ndefu.
Wakaogopa.
Wanaume tunarudi hatuwaoni. Sasa kwa pira walilopigiwa jana mpaka mapumziko, kama walikuwa wakujiongeza, manake waliongeza wale wababu wale,
Ila dakika 45 za mwanzo mlitoka sare.
ilikuwa kama ule mwaka ambao tulitoka sare mapumziko alafu akakimbia hawakurudi uwanjani. Sasa na mimi jana nilivyoona sare, lakini mpira wanaopigiwa wanajua kabisa pumzi za Yanga hawezi kwenda nazo sawa. Mimi nilijua wale lazima waamshe. Nilijua lazima waamshe.
Waondoke.
Wewe kama ulifuatilia pale Benjamin Mkapa si ulikuwepo?
Ndio.
Second half nani kawahi kurudi uwanjani? Tulirudi sisi wananchi dakika kama 2 hivi.
Wanasema asingetoka mgeni rasmi cha moto kingekuwa pale pale. Bahati yenu jana mmemweza.
Sasa hiyo timu anatoka mtu anaingia mtu, katoka Maxi kaingia. Muona vyuma vilivyoingia Skudu Makudubela. Dakika 3 tu kataka kufanya mabalaa pale.
Skudu na yeye.
Katoka Kennedy Musonda kaingia kambani, kaingia Clement Mzize ka assist, watu wanaingia kambani. Chuma 2 Mzize kaingia sababu kaingiza assist 2. Kaeka Azizi kwa Stefan Aziz Ki kamwekea assist 1, kaingia nayo kamlazimisha mmoja, kamwekea Max Mpia Nzengeli. Anatoka mtu anaingia mtu, alafu hapo hapo anatokea Dunduka anakwambia Yanga hawana namba 9.
Mshambuliaji wanasema hamna bwana.
Yanga hawana mshambuliaji. Ushakula chuma 5 sasa, haya jibu. Mshambuliaji yupo hayupo? Chuma 5 zimeingiaje kama sisi hatuna mshambuliaji? Haya wewe mwenye mshambuliaji unapata mangapi?
Wametubahatisha. Hiyo ndo kauli wanaoisema mashabiki wa Simba mpaka leo. Wanasema mkirudiana tena mchezo ujao watalipa hiki mlichowafanyia.
Kwanza na watahadharisha kabla hawajafikia mechi ya dabi ya marudiano. Kwani naloliona mimi, manake mimi ni kijukuu cha Mtume kweli kweli, mengi huwa nayaona.
Godi kijukuu
Lila ya Rasuli, hata idabi niliona kama wanakula nyingi kweli kweli, nilifanyia interview nyingi sana. Madunduka katika hizi mechi zao mbili zinazofuata, dhidi ya Namungo, dhidi ya Azam FC, wakifanikiwa kupata matokeo, niko pale nimekaa.
dhidi ya Namungo.
Dhidi ya Azam, hizi mechi mbili
Nyinyi mmewafunga wote hao.
sisi tumewafunga wale watu, lakini tumewafunga kwa ugumu mkubwa sana, kwa sababu tulikuwa na quality. Wenyewe wameona jana quality ilivyoamua kwenye kiwanja. Namungo tumemfunga kwa kazi kubwa sana, 1-0. Azam FC, hizo ni data ambazo zimenyoka.
Dabi ya Dar es Salaam.
Tumemfunga 3-2. Mechi haikuwa rahisi. Mechi ambayo inamalizika unafuta jasho, unasema leo tumekutana na mechi. Wanaenda kucheza. Azam umemwona kafungwa na Namungo. Umemwona Azam alifungwa na Namungo.
Niliona.
Kwa hiyo Namungo muangalie alivyocheza na Yanga, kafungwa 1-0 dakika 89. Namungo huyo huyo muangalie kacheza na Azam, kampiga Azam chuma 3.
3.
Anaenda kucheza na Madunduka.
Tarehe 9 alikutana nao.
Anaenda kucheza na Madunduka. Alafu akimaliza hapo anaenda kucheza na Azam. Azam ambaye afisa habari wa Madunduka alisema Azam amewatoa kwenye mbio za ubingwa.
Ahmed alizungumza.
Alizungumza kwamba amewatoa Azam kwenye mbio za ubingwa.
Ndio.
Tofauti ilikuwa ni alama ngapi? Alama 5. Kwa sasa tunavyoongea mimi na wewe, kashapoteza mchezo, zimebaki 2. Hizo 2 Azam anaziacha. Alafu yeye na Azam ndo aulizane nani kapoteza mbio za ubingwa. Mimi nakwambia Azam FC Maamuzi magumu msimu huu, kwanza wamuue Dunduka ili wamalize nafasi ya pili ligi kuu Tanzania bara.
Kwa mara ya kwanza God mmevunja unbeaten ya kocha Robertinho, Robert Oliveira. Jana amepoteza mchezo wake wa kwanza kwa idadi kubwa zaidi ya magoli. Vipi mwalimu, mnamwambiaje bwana kama mmemshusha heshima zake alizozitunza kwa muda mrefu?
Yaani unajua watu walikuwa wanasema yule ni kocha wa mpira, kocha ambaye ana mbinu nyingi, lakini mimi kwangu hilo mimi nalipinga miaka 1000. Hamna kocha ambaye ni muoga akawa kocha mzuri. Kocha mzuri ni yule ambaye anaitoa timu kuipeleka mbele kutafuta magoli. Lakini kama unaingia na option ya kudefend alafu unataka uwe mwalimu bora, hilo haliwezekani. Alikuwa na kivuli kimoja yani alikuwa na vivuli vyake vitatu kama sio vinne vya kujilinda navyo. Cha kwanza kashinda dabi mbili dhidi ya Yanga. Maana kwangu naona kama kashinda dabi moja. Kashinda ile ambayo tumefungwa ya ligi.
Aliofunga Kibu na Inonga.
Ya Kibu na Inonga. Ile ya kule sioni kama alishinda kwa sababu mechi ilisha kwa dakika 90 kwa bila bila. Lakini hakupaswa kujitamba kwamba yeye ni master wa mechi kubwa, master wa dabi, kwamba ana uwezo wa kushinda dabi kadiri anavyoweza yeye. Ile ilikuwa ni kitu cha kwanza ambacho kilikuwa kina mdefense. Kwa hiyo baada ya kula chuma tano imefuta ule ubora wa mechi zile mbili ambazo amepata matokeo. Lakini unbeaten ya mechi 28 ya ligi kuu Tanzania bara kilikuwa ni kichaka chake kingine, kwamba anaisaka unbeaten ya 49 Profesa Nabi. Pale ndo ambapo alikuwa anajificha. Sasa umeshapoteza mchezo, unbeaten ya mechi 28 na maana imekufa. Utawaambia nini watu wewe ulikuwa bora kumzidi Profesa Nabi ambaye alikuwa na unbeaten 49? Sijui umenielewa hapo. Kwa hiyo ili ujitambe kwamba ulifanya vizuri kwa kutokufungwa mechi nyingi za mfululizo, cha kwanza kiwango kikubwa ni mechi 49, wewe una 28, ni mgawanyo wa mara mbili ya.
Nimekuelewa.
Ina maana hapo tayari alishafeli. Kwenye ligi kacheza mechi 6 mfululizo hakupoteza mchezo, ndio ambayo alikuwa anajidefense nayo kwamba kwenye ligi msimu huu yeye hajapoteza, tayari kashakula chuma. Vile vichaka vyote tumevikatakata namna hii, kichaka cha unbeaten
Ila bado safari yake haijaishia.
huyu
Kwanza ana mechi mizunguko 6 katika ligi itakayoanza.
akipewa mechi ya raundi ya pili iangaliwe na tarehe itakayopangwa.
Tarehe 10 itakuwa.
Kama jana ilikuwa tarehe 5 kala chuma 5, basi kuna hatihati mechi mimi napenda iwekwe bodi ya ligi. Sasa hili ni ombi maalum kutoka kwa God Yanga,
Maombi hayo unayatuma.
maombi maalum, sababu tarehe 5 amekula chuma 5, basi mechi iwekwe kati ya tarehe 12 au tarehe 11.
Kwa nini tarehe 12 na kwa nini tarehe 11?
Tunataka yani zitakapoingia goli ziende idadi sawa na wachezaji wao, kila mtu abebe goli lake, isiwe jana kama vile wamewapa magoli watu wa nyuma tu, wale wa katikati na wa mbele kama hawajapewa magoli. Yaani ikiwa tarehe 11 tutawafunga 11, alafu inakuwa kwamba tumewafunga timu nzima, kila mtu anaondoka na goli lake. Kama itakuwa tarehe 12 basi goli moja litakuwa la bosi wao au litakuwa la au la kiongozi wao.
La Mo.
Timu ile imeoza Keina.
Simba hiyo. Simba imeoza, lakini tuliona wameminyana na Ahli pale katika dimba la Mkapa, wakaenda kule Cairo Misri.
Hivyo Ahali yupi? Keina Ahali yupi?
Ahli huyo wa Egypt huyo.
Ahali ana ubora huo. Ahali aliye kwenye ubora wake, aliye kwenye ubora wake hawezi kukubali anaingia mashindano kama yale ya African Football League alafu anatoka. Yaani kombe linazinduliwa na yeye ndo anataka aandike historia.
Ila sikakutana na wababe wenzio kwa kina Mamelodi. Na Simba akiwepo katika kumsumbua.
Ahali si ndio hivi bingwa mara nyingi kwenye hilo kombe la Champions League ni nani? Ahali. Na ndio bingwa mtetezi wa mashindano hayo. Unaenda kweli, unaenda kucheza na madunduka, unaenda pale unashindwa kuchukua hata kombe la African Football League. Unashindwa.
Kwa sasa nyinyi mlivyomuona na wakati huo huo mpo kundi moja.
Atakuja hapa. Atakuja hapa Tanzania, atakuja National Ahali.
Ndio.
Alafu sisi wananchi tutamuonyesha heshima ya uwanja wa Benjamin Mkapa ambao umefanyiwa marekebisho ya bilioni 31 na Rais Mama Samia Suluhu Hassan.
God bwana, Ahli hujawahi kuvana naye. Mwarabu yule anaga masiara.
Nimeshavana naye labda kaina we kumbukumbu una.
Mwarabu wa sasa hivi.
Nimecheza nao wale mwaka 2016, nimecheza nao 2017.
Ndio.
Nimecheza nao, nimeenda nao mpaka penati. Na Dilialu Bwali Cannavaro anapiga painenka.
Tunakosa sisi kuingia hatua ya makundi ya Champions League ya Afrika kwa sababu ya National Ahli ya penalti tatu ambazo zimekoswa. Ya kwanza ilikuwa ya Oscar Joshua, penalti ya pili ikiwa ya Mbuyu Twite, penalti ya mwisho ambayo tumeikosa ilikuwa ni ya Saidi Bahanuzi. Tumekosa penalti tatu. National Ahli anapigiwa mwingi Cairo,
Misri.
Juma Abduli Mnyamani anatindua, anachukua hapa, anatindua, anachukua hapa, anapiga mtungi. Mwamba anapiga eda. Donald Ndombo Ngoma, watu wanaitwa kati pale. Hawaamini Waarabu wote pale, wanaomba dua zote wanazozijua wao.
Kwa
Ahli ana kumbukumbu nzuri na sisi kuliko timu yoyote kwenye nchi.
Anawafahamu kumbe.
Kwenye nchi Al Ahly timu pekee ambayo anaitambua ina uwezo wa kumfanyia vibaya ni Yanga.
Ni Yanga.
Kwa sababu
Lakini ashai kutolewa nao wao majirani zenu Simba mara nyingi kafungwa kafungwa, mimi nikamfunga hapa hapa.
Simba hajawahi kumtoa Al Ahly. Kwa Mkapa hapa always Al Ahly akija anakufa, hata na Yanga atapigwa kidude kimoja. Hajawahi kupigwa chuma tatu Al Ahly kwenye uwanja wa hapa Benjamin Mkapa.
Mawili.
Hajawahi kupigwa chuma tatu. Na kuhakikishia mimi Ahly anakuja hapa kucheza na Yanga, chuma lazima zianzie tatu. Chuma lazima zianzie tatu. Yanga hii ya Gamondi anakuja Al Ahly hapa na uoga wake ule kama alivyocheza na Madunduka vile vile.
Kwani ulicheza vibaya?
Huyo Al Ahly anakuja hapa.
Uliona lakini
Hivyo hivyo unaweza ukapa kibasi kwa timu yenye kocha Robertinho. Yaani Robertinho, yani wewe Mwarabu umetoka huko unakuja kucheza na Robertinho hapa na timu yake, na wewe unapaki basi.
pila marengo, pila marengo.
Sasa kama unapaki basi kwa Robertinho ukikutana na Gamondi utapaki nini? Treni. Waacha waje.
Watokea pamoja wote Marekani Kusini.
Waache waje. Waache waje. Tunawakaribisha Al Ahly, tunawakaribisha Belouizdad, tunawakaribisha Medeama.
Medeama.
Sisi ni CAF finalist, hatumuogopi yoyote. Kama tuliweza kucheza finali ya Confederation, kama tuliweza kucheza finali ya Confederation, hakuna timu ambayo tunaanza kuiwazia pale kwa uoga. Sisi ni CAF finalist. Atakaye kuja nyumbani na aje chini ya Gamondi, unapigwa nyingi, tunamaliza mechi nyumbani.
Wanasema usiongee sana, utaongea umemfunga sawa, lakini ubingwa safari hii lazima kupokonye mkononi mwako.
Labda sio Yanga Engineer Hersi Said, labda sio Yanga ya GSM. Unaona tajiri ukakaa hapa GSM.
Kaeka mahela ama vipi?
Alafu uwekezaji wetu ule ambao sio wa mchongo, uwekezaji umenyoka namna hii. Tukuachie ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Sisi ni wajeuri ujue.
Godi.
Sisi ni wajeuri kweli kweli. Tunapoamua jambo letu sisi kwenye nchi linafanikiwa.
Lazima lifanikiwe.
Hawa madunduko unaona hichi kipigo cha magoli matano hichi. Hichi utasikia huyu kashika mfuko anaenda kuokota makopo, huyu kashika mfuko anaenda kuokota ugali ulochacha jalalani. Yaani watakuwa wanavurugana namna hii. Huyu kaingia hapa. Hawa ndio maana nikakwambia gawa kuna muda hawa ninafananisha na Wamongoli. Unawajua Wamongoli?
Kwa nini wa Mongoli Godi?
Wamongoli fikra zao ziko chini kabisa. Unaona uongozi wao juzi wameteua wajumbe 21, vikongwe wa vikongwe.
Kama
Yaani watu ambao tunafikiria hawa mpira tena saizi wanawaza ule mpira wa zamani. Sisi tuko kwenye mpira wa kisasa na unaona kabisa Yanga hii iko chini ya vijana. Lakini mtu anaenda kuokoteza kizee kina miaka 70, ana kingine kina miaka 90 na ngapi.
jambo bila mzee aliendi.
Wewe, sisi wazee wanashauri tu mara moja moja wanaingia pale, jamani kuna moja anaambiwa mzee tulia. Mipango iko 1 2 3. Mpira wa kisasa umebadilika. Mpira unapigwa pale, sisi tumeshapeleka quality. Wao wakati wanang'ang'ania waanze kwenda kuchimba chimba mashimo kufanyaje, sisi wasema tunapeleka quality kiwanjani, zitaenda kuamua.
Kumbe Godi mmewaweza sehemu nyingi.
Unafanya masiala nini? Leta wazee, unatutetea si wazee.
Mmewaweza sehemu nyingi kweli.
Na hawa bado.
Bado.
Si ile walikuwa wenyeji wao, tutakuwa wenyeji sisi. Alafu tutawaonyesha uwenyeji unavyotumika kwenye ligi kuu. Mechi tunaamua sisi tena. Raundi ya pili si chini ya goli 7.
Sio chini ya goli 7 wiki hiyo.
Sio chini ya goli 7. Kwenye historia Yanga ndo timu ya kwanza kumfunga Simba goli nyingi. Sio kama unalijua. Tulimpiga Simba chuma 5 mwaka 1968.
2012 pia alirudisha.
Mwaka 1968 kaja kurudisha 2012.
12 alirudisha.
Akaja akatufunga goli 6.
Ndio.
Hatujazilipa.
Kitu pekee ambacho tunakidai sasa, tunataka kudai change ni raundi ya pili kwa booster lao hili wanalolengeneka nalo hili lakini yule anaitwa nani anafanya hivi yule ana vinywele nywele humu Onana.
Wanasema mlivunja bado.
Simba yake na Onana, Onana anakimbia kimbia fanya hivi.
Onana.
Onana yule, alafu yani bwana vichezaji vyao vya ajabu. Sio wameokoteza wapi?
Nani Shomari au?
Yani hivi kama Kapombe mpaka leo anacheza mpira Simba.
Au Mohamed Hussein.
Sisi tumeachana na Juma Abduli. Yani bado wako nyuma sana. Hivi unajua kama Yanga alikuwapo Juma Abduli anacheza na Shomari Kapombe huku yuko Simba, Juma Abduli mnyamani yuko Yanga. Juma tumemwacha na kiwango kama hiki cha Shomari Kapombe.
Yesu, unaona anaupiga mwingi bado.
Hakuna kitu. Hakuna kitu.
Bado anaupiga mwingi bado.
Hakuna kitu, hawezi kwenda na level za kina Max Nzengeli.
Mohamed Hussein.
Nakwambia mimi huyo Mohamed Hussein hawezi kwenda na level za kina Pacome Zouzoua. Huyo mtu ana miaka 26 Pacome. Max Nzengeli ana miaka 24. Hivyo wewe sasa hivi ukiweka data haya, ile data ya Max Azizi na Pacome map. Umeiona ile map?
Combination ya watu watatu, Maxi, Pacome, Azizi.
Na Azizi watatu. Max ana goli 7.
Azizi.
Azizi ana goli 7, 14. Pacome ana goli 6, 18. Simba kamata kuanzia goli kipa. Nakwambia mimi sasa, mchukue Ayubu, mchukue Manula, mchukue Ali Salimu, jumlisha wale mabeki wa ndani wa Simba, sijui Nonga, sijui Chemaloni, sijui wote kina Israeli Mwenda, kina chukua kikosi kizima ni cha Simba mpaka kocha.
Alisali. Shemaloni. Hadi Robertinho naye.
Wakifikisha hadi Robertinho, wakifikisha goli walizofunga kina Aziz Ki na kupa milioni.
Baleke na goli 6.
Jumlisha wote waliofunga madunduka wote kwenye kikosi chao. Sasa hivi hapo ingia Tazamu, angalia.
Wao na magoli 10.
Kwa timu nzima ni yani timu yao nzima ina goli 17.
Wana idadi ya magoli.
17 tu. Kaangalia kwenye msimamo wa ligi. Hao watu watatu nilokutajia wa Yanga watatu tu wana goli 18. 18. Sio mchezo. Watu watatu, hiyo ndio combination ambayo imezalisha dunia, map, ramani ya dunia. Unajua hapa saizi ukitaka kufika Mpenja TV, uko zako Bonyokwa, uko wapi, uko Golongondo, uko kwa Madunduka kule Bunju wapi, lazima uingie kwanza kwenye map. Lazima, hiyo ni sheria.
Uangalie usearch.
Unataka kusearch ili ufike unapopataka, unatumia map ndio unafika.
Kwa mapu ya Yanga.
Wakati sisi tunataka kufika kwenye nchi ya ahadi, tulitakiwa tupate map ndio tufike kwenye nchi ya ahadi. Unalipaje kisasi cha mabao 5? Unachukua map. Map Max Nzengeli, Aziz Ki, Pacome Zouzoua, map. Una download pale, una Google, chua chuma 5 hizi hapa.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba wote waliowasumbua kipindi cha nyuma safari hii mnaenda kisasi.
Wote kuanzia huko enzi hizo ambao waliamini kwamba wanacheza na Yanga iliyo bora, wakatusumbua wakaondoka na matokeo. Tuko na map, tunaangalia kisasi kinalipwaje.
Nani alisumbua?
Rivers alisumbua, lipa kisasi, kalipwa.
5.
Nani alisumbua? TP Mazembe akalipwa. Nani alisumbua? Sijui nani akalipwa. Kaja Dunduka alisumbua ngapi? 5, kalipwa. Dunduka bado alisumbua kwa goli ngapi? 6, atalipwa raundi ya pili. Nani asumbua?
Kinaendelea bado?
Hichi kinaendelea, kisasi hakijaisha.
Haijaishia kwenye 5.
Kuna kisasi cha goli 6 hichi kitalipwa raundi ya pili.
Wewe God.
Nani alisumbua? Al Ahly alitutoa kwenye mashindano. Huyu naye huyu atalipwa kisasi na map. Map ndio ina search pale, inaangalia direction iende wapi.
Na mapu yenyewe ndo nani hapo?
Maxi Mpia Nzengeli, Azizi Stefan Ki, Pacome Zouzoua.
Hiyo ndo mapu ya kulipa kisasi msimu huu.
MAP.
God, unachukua siku ngapi kusherehekea huu ubingwa mliovuna jana?
Wallahi hizi goli 5 nitasherehekea mpaka tutakapokutana nao tena.
Mpaka mrudiane.
Yaani kama hatujakutana, kama milima ambavyo haikutani, basi hizi nitasherehekea mpaka hapo ambapo milima haijakutana. Lakini kwa sababu sisi ni people, tutakutana, tutaonana, basi nahakikisha kwamba nitashangilia mpaka hiyo siku tutakayokutana.
Mtaonana.
Na hili nawaambia wala silifichi. Tutaonana ground, na jezi yangu tayari nimeshaiagiza pale, imeenda kuchapisha Yanga wa wananchi Umeandikwa pale Simba versus Yanga 5-1, magoli na dakika zake, kila kitu.
Hiyo jezi unaiweka historia.
Yani hiyo tayari, yani nitakuwa naivaa hiyo, yani mimi nikienda kwenye mechi zangu navaa zangu jezi yangu ina bango kubwa, yani kama ukisahau utasoma tu Na utakumbuka tu.
Utasoma. Alifunga nani?
Alafu umefungwa kipindi ambacho yani digital zimenyooka. Si unanielewa? Yani unafungwa Instagram ipo, Twitter ipo, wao walitufunga 5 kipindi cha Facebook. Sisi tumekukunyuka saa hizi dunia nzima, yani iko kiganjani. Kila mtu anaona. Utasemea wapi?
Kwa mnawekea historia baadaye wasisahau.
Na nikwambie, na mwito wangu wa simu inakuwa ile la 5 Pacome Zouzoua.
La Gharibu Mzinga ulitaka.
La Gharibu Mzinga, ile hatari. Ile sauti ya Gharibu Mzinga ndio itakuwa sauti yangu ya kuitia simu.
Alipokea.
Jamani.
Huyo Dr. Mohamed huyo apokei.
Huyo. Ngoja nimpigie nani? Kisugu.
Kisugu.
Kisugu huyu
Kisugu lakini hata kuongea aliongea, alisema tunacheza vizuri.
alisema mwanaume na wavulana tuko pale.
Dr. Mohamed Kisugu wote hawapatikani.
Hawapatikani. Baadaye watakataa.
Niko hewani.
Msikia, nampigia na kezi. Sasa hivi nampigia na Kezi Mziwanda. Ama ndugu yangu vipi?
Anatumika, naongea na mwingine.
Au anatumika kweli au ameninani mimi tu?
Anatumika. Si unajua sasa hivi simu nyingi.
Mimi siamini. Ngoja kama inatumika iite mwishoni. Aione kabisa kwamba mimi ndo nampigia Kisugu. Ndugu yangu K Mziwanda, naomba pokeeni simu. Kuna watu, kuna wengine ambao siamini ujue.
Au wamekublock. Unawasumbua goli. Ipo bize.
Na ndo maana nikaitwa God Yanga, kiboko ya madunduka. Hawa marafiki zangu kabisa, vipenzi kabisa.
Mlikuwa wote.
Na kuniambia wanaongoza ligi. Lakini saa hizi Mungu jamani.
Dr.
Haya.
Mohamed hajapokea.
Jokta hajapokea. Nimpigie nani mwingine?
Keije.
K, ngoja nimpigie Mziwanda. Yaani jamani.
Jana ulizungumza naye lakini baada ya mechi.
Nilizungumza na K, maskini ya Mungu. Lakini mimi sina huruma kidogo. Unajua wakati namwangalia hivi kasema huyu ana mdomo sana huyu. Yaani dawa yake ni hii. Lakini K pale, ndugu yangu vipi? Fresh bwana, mambo yanaendaje? Sikuonana naye kuhusiana na tatizo lake la mkono, sababu tulikutana kwenye mechi lakini tukapeana hai za juu juu, nikamwacha. Kwa hiyo ikabidi baada ya mechi ndo tuzungumze kidogo. Ananiambia bwana na maumivu makali sana, nikamwambia ya mpira ya mkono. Akayahamishia kwenye mkono. Mimi nikamwambia pole sana.
Si anaumwa kweli mkono.
Madunduka wako hoi, hamna anayepatikana saa hizi. Hata K hapatikani.
Wapo na majukumu mengine goli tuache kidogo.
Wako na majukumu. Hapa labda sijui, labda nimpigie tu afisa habari.
Ahmed Ally.
Ahmad, yani Ahmed Ally sijui kama atapokea.
Anapokea kweli?
Ngoja nimpigie. Ahmed Ally. Ahmed Ally huyu hapa. Piga simu kakangu.
Mnaongeaga lakini.
Tunaongeaga Swaiba. Swaiba. Swaiba inaita. Inaita. Huyu ana moyo.
Asemaje alisema yazime simu anapumzika.
Ana moyo sana. Lakini pale pale kwake inasoma God Yanga anapiga.
Namba yako anayo kumbe.
Akipokea. Nakwambia pale anasoma God Yanga anapiga. Huyu nikianza kuongea naye akati simu. Akipokea yeye mwanaume. Lakini najua bado wavulana hawawezi. Bato ilikuwa nzito.
Semaje labda akapumzika maana jana mambo ilikuwa mvua mvua nini hali ya hewa.
Alafu semaji kwanza jana alikimbilia wapi? Maana
Alisema amewahi, hali ya hewa ilikuwa sio sawa.
hata kule tulikoenda kule na kina Alikamwe kule tunaendaga naye. Lakini jana kutokea hakutokea.
Mlikwenda jana usiku.
Maana mpira ukishaga tunaendaga kujipongeza, bwana apokee simu.
Semaji bwana naye hapatikani. Godi kampigia K, kampigia Dr. Mohamed lakini na Ahmed Ally juu wote hawapokei.
Sijajua udugu gani sasa huu?
Udugu umevunjika.
Udugu anataka kuvunja. Jamani tusameheane. Basi hatutarudia. Mje raundi ya pili tuwafunge 7 tu basi, hatuwarudii tena kuwafunga 5.
Umesema uwarudii lakini umesema 7 sasa.
Yani tuwafunga 7 kuendelea, ni bora 5 zinawauma sana. Na kana mkono kufanya hivi unaumiza. Ila zikiwa 7 8 mpaka kufanya hivi unakuwa mtu haelewi. Ya 5 ukifanya hivi tu mtu anaelewa. Unaweza ukajikuna tu hivi au ukawashika ndevu hivi mtu akawa.
Anaona kama unamtania. Kuna mmoja leo nimemuona hivi, yani anaona kabisa nimesimama tu mwenyewe nashikashika nembo yangu hivi. Yaani sasa lazima unitanie.
Anaona kama vile
Mara hizo jezi basi mvue, tuvue ili iweje sasa?
wanaambia mvue jezi.
Yani tuvue ili mgundue nini? Sasa sisi tumenunua kwa ajili ya kuvua au kuvaa?
Kwa hiyo sasa hivi jezi uvui.
Subiri Sheria Ngoi anatoa kitu hapo kesho kutu. Kinu kingine kimenyoka.
Wa kimataifa.
Hatari.
Huo African nini wa Championship.
Acha wa Champions League Afrika umenyoka hivi namna hii. Huo ndo hatari. Lakini huu na ule wa njano, mimi ule wa njano ndo unaniweka kwenye yani ule wa njano ule unaniweka kwenye kumbukumbu nyingi sana.
Unaganao
Tano ni nyingi jamani, zigeuze kuwa chapati utaona shughuli yake. Kama wewe ni wa kiume, tano zipeleke nyumbani kwa mama watoto uone shughuli yake. Tano ni nyingi. Kwa hiyo vumilieni, na mkishindwa kuvumilia basi kaa weka mbali na watoto Yanga. Na kama wewe ni dunduka, kama unakunywa soda basi utapata tano, kinywa bia tano, yani tano ni mwendo wa tano.
unamuongezea.
Akamseme, yani hapo bado hamjasema.
Mpaka waseme, na hapo bado hawajasema. Anamaliza hivyo God Yanga mwenyewe anajiita kiboko ya madunduka. Amempigia Ahmed Ally semaji la CAF ama semaji la kimataifa, anajitaga hivyo. Afisa habari huyu wa Simba Sports Club hakupokea simu, lakini amempigia K Mziwanda. Hawa ni marafiki zake, anakuambia wanakuaga wote katika kusherehekea mara baada ya kutamatika kwa michezo wanaoshuhudia kwa pamoja. Wote pia hawakupokea simu. Ametuma salamu zake hapo na sisi tumemsikia namna gani anavyozidi kutamba, lakini ametupa kionjo chake kingine na kusema kwamba wana ramani nzuri sasa hivi ya kwenda kulipiza kisasi kwa wale wote ambao waliwafanyia, yani waliwashushia hadhi zao enzi hizo, wanajitafuta wanayanga. Sasa hivi dawa yao wameipata. Ni kweli unakubaliana naye God Yanga? Dondosha comment yako hapo chini nasi tuweze kujua upi mtazamo wake kupitia maneno yake haya aliyozungumza humu ndani. Mpenja TV sisi tunazungumza michezo, salia nasi kwa kutufuatilia kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kama Mpenja TV huko Instagram, Facebook na huko YouTube. Pia utatupata Mpenja TV kwa taarifa zaidi za kimichezo na burudani. Pia tunakusogezea kupitia kurasa zetu hizo. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ katika kurasa yangu ya Instagram. Nyuma ya kamera yupo Wilvin Trend, hivyo utampata kupitia kurasa yake ya Instagram. Salia nasi, shukrani sana.